E bwana mtazamaji wa Bwigane TV, hapa ni kutokea mkoani Singida, ambapo hapa nimekuja haya maeneo ni mahali ambapo anapatikana mwalimu wangu, lakini pia ni referee mwenye uzoefu mkubwa, ambapo amechezesha mechi nyingi miaka hiyo, na kwa sasa tunasema kwamba amepumzika kidogo, lakini bado ni mtu ambaye ana madini sana ya kutosha kuhusiana na masuala ya uamuzi. Tunapiga naye story mbili tatu kujua mambo mengi yanayohusu uamuzi pamoja na sheria 17 za mpira wa miguu. Kama ambavyo tunajua kwamba mtu wa kwanza anayezijua zaidi sheria za soka, sheria 17 za soka ni mwamuzi, na hapa nimekuja kuzungumza na mwalimu ambaye ni referee. Mwalimu, heshima yako.
Nashukuru sana.
Bwana, ningependa kufahamu wewe ni mwalimu by profession, lakini pia ni mwamuzi, tunasema miongoni mwa waamuzi ambao walifanya vizuri sana miaka hiyo, japo haukufika kwa level zile za kuchezesha ligi kuu na michuano mingine mikubwa mikubwa, lakini tungependa kufahamu mengi kuhusiana na swala la uamuzi pamoja na waamuzi. Kwanza ningependa kufahamu ni sheria ipi ambayo katika zile sheria 17 za mpira wa miguu, ni sheria ipi ambayo huwa ni ngumu zaidi sana kwa waamuzi kuiamua?
Sheria ngumu kabisa, moja ni sheria offside na nyingine ni zile adhabu ya kadi ya njano na kadi nyekundu, kwamba baadhi ya waamuzi wanakuwa na mihemko, unakuta foul sio kubwa sana, unakuta kwa sababu sio ya hasira na nini, unakuta anakuja anatoa kadi. Lakini sheria ya offside inabadilika kila baada ya muda fulani inabadilika. Lakini kama mwamuzi unapaswa kubadilika kutokana na nini, na mabadiliko ya nini ya sheria. Kwa mfano sisi wakati tunachezesha zamani, kinachohukumiwa ni kwamba mtu uko position gani, lakini kwa sheria sasa ni kwamba mpira aliyo offside ni yule ambaye anagusa mpira. Wa kwanza anagusa mpira ndio anakuwa offside, lakini anaweza kuwa watu 10, lakini akatoka ndani mpira uko mbele, akatoka ndani akaukuta mpira mbele, anakuwa sio offside. Lakini wengine waamuzi wetu wanakosea, unakuta bado wanachanganya, unakuta anaangalia mtu alikuwa yuko mbele, ananyanyua kibendera kumshawishi refa aamue kwa ni offside. Wakati huo mtu ametoka ndani ama ukimbilia mpira uko mbele. Kwa hiyo ile mara nyingi inachanganya watu, sheria offside na utoaji wa zile adhabu.
Na umesema kwamba sheria ya utoaji wa adhabu hizi kadi nyekundu pamoja na kadi za njano na pamoja na hii ya offside, kwenye ligi yetu imekuwa ni kawaida. Waamuzi wengi tunaona kwamba baada ya mechi utasikia kwamba mwamuzi pale itakiwa atoe kadi nyekundu pale pale, ile ilikuwa ni offside. Unadhani sasa tatizo hasa huwa ni lipi? Ni sheria kubadilika badilika ama ni waamuzi wenyewe?
Sheria kubadilika, lakini nilichogundua, nilikuwa naangalia wakati tunacheza Mapinduzi, waamuzi wa Zanzibar wana mawasiliano mazuri na malazima. Malazima wa ligi kuu ya kwetu mara nyingi anaangalia refa amesemaje. Kwa hiyo wao wapo kama wapo, ni wachache sana ambao wanazingatia yale taratibu, lakini usaidizi wao ni mdogo mpaka refa aonyeshe mkono kwamba anaenda, wakati mpira umetoka kwenye miguu yake anauona. Kwa hiyo tatizo liko pale kwamba wakati mwingine waamuzi wetu wa pembeni hawasaidii waamuzi wa ndani. Mawasiliano kwa madogo sana. Ni kama vile wanakaa hawaaminiani. Kwa kinachotakiwa ili ligi yetu iwe bora, waamuzi wafanikiwe na wasiwapewe adhabu mara kwa mara, basi kuwe na mawasiliano kati ya waamuzi wa ndani na maamuzi wa pembeni. Kuwe na mawasiliano, kusiwe na ile mhemko mtu anaamua tu kutoa adhabu au anabadilisha mpira unaenda wapi. Unaona kabisa wakati mwingine tunaangalia hapo, mimi mara nyingi naangalia mpira unakuta unasema jamani ile ni offside. Watu wanabisha mbele, sasa ngoja itarudiwa kama kuna VAR. Unakuta kweli inarudiwa ni offside. Wakati mwingine kwa ikirudiwa mara ya pili unakuta kuna mtu mwingine yuko ndani. Kwa hiyo vyombo vile VAR, ile referee assistant nani video inasaidia sana kuwasaidia waamuzi, lakini sisi tunahukumu mara nyingi, na hata TFF wakati mwingine nafikiri wanachukua maamuzi makubwa. Waamuzi wengi wazuri wamesimamishwa sasa hivi, lakini wakati mwingine si makosa ya makusudi, ni kwamba mawasiliano kati ya mwamuzi wa kati na mwamuzi wa pembeni, mawasiliano ni madogo sana, kwamba aliyepewa maamuzi makubwa kwa ligi ya kwetu ni referee. Waamuzi wa pembeni ni wachache sana ambao wanakuwa wanatoa maamuzi refa na anaisikia. Kwa hiyo kinatokea waamuzi wale pembeni wawe na wao wanajua mipaka yao, kwa sababu anachukua nusu uwanja na nusu uwanja. Kwa hiyo kuna matukio anaona vizuri. Kwa mfano unakuta tukio la penalty labda, inakuja tukio la penalty, refa lazima anaiona kabisa kwamba kafanyiwa, refa hajaona, hamshawishi. Au refa ameona kwamba ni penalty, lakini lazima anamuona kwamba sio penalty. Hawezi kumuita akamshawishi kwamba lile halikuwa hivi, lilikuwa hivi, lilikuwa hivi, ili kutoa ule utata wa penalty. Kwa hiyo refa akishasema basi ni msemaji wa mwisho. Lile ndio ambayo inafanya ligi yetu kidogo. Na ukiangalia waamuzi wetu wa kwetu wa wengi hata ligi za nani za nje hawakwenda kushiriki. Ni nani peke yake ile nani lazima ya pembeni, nani anaitwa Komba peke yake. Na hata anapocheza ligi kuu ana msimamo. Anakuwa anakwenda haki. Ni kwa nini waamuzi wetu hawaendi nje? Kwa sababu utendaji wao sio makini, hawako makini, wana namna fulani ya mihemko kwamba yani kama hajaona kitu usihukumu. Nasema hivi, usihukumu kitu kama hujaona. Mimi mara nyingi hata kama ni kwamba viwanja vyetu havina neti, unakuja unaangalia una goli imeingia, Lakini wengine wanashangilia goli mengi, kumbe unatumia ujanja na angalia kwamba wale waliko pale wamefanya nini. Na lakini waamuzi wetu akisema tu huku ni huku basi hakuna wa kupinga. Kwa hiyo kinachotakiwa pale ni waamuzi wale wa pembeni na waamuzi wale kitu hiki. Wa nje angalie mipaka yake, wa ndani angalie mipaka yake. Kama mwamuzi wa ndani ameona jambo lakini hakuridhika, amuulize mwenzake, bwana uliona nini pale? Amepigwa Pepsi kweli? Amesukumwa? Kwa sababu wachezaji wetu ni wajanja. Anamshawishi refa, anajiangusha. Nilikuwa naangalia ligi kati ya Yanga na Marumo ile ya Afrika Kusini. Kadi ya pili ya nyekundu iliyopewa, ile kadi haikuwa halali. Kwa nini haikuwa halali? Mchezaji yule wa nani? Wa nani sio Marumo nani, ilikuwa Wydad na Mamelodi. Yule alikuwa amekusudia kwenda kumkanyaga yule. Yule aliruka juu. Wakati anarudi sasa akashindwa kukweka ule mguu katua. Laiti angekuwa amekusudia kumkanyaga yule, maana kwamba alikuwa anamvunja. Kwa hiyo refa hakuangalia tukio la kwanza. Nikasema yule ameonewa. Ile ya kwanza ilikuwa ni sahihi, lakini kadi nyekundu ya pili ilikuwa sio sahihi. Sio sahihi.
Sawa, kwa haya matatizo ya waamuzi ambayo yameendelea kutokea sio Tanzania, ni duniani kwa ujumla. Kumekuwa kuna usaidizi mkubwa sana ambao teknolojia imeingilia kati, na kuna hii video assistant referee VAR, lakini pia kwenye kombe la dunia tuliona kuna kifaa ambacho kilikuwa kinafungwa kwenye mpira kwa ajili ya kuashiria offside. Ndio. Unadhani hii teknolojia ni kwa namna gani inawasaidia waamuzi ama ni kwa namna gani inadumaza yale maamuzi ya waamuzi?
Nasema inasaidia, haidumazi sana kwa sababu mwamuzi ndio mwamuzi wa mwisho. Anaweza kwenda kuangalia VAR, alichokiona yeye ikawa tofauti, na kwa sababu wale wanaoangalia VAR wanawasiliana kwamba hili lilikuwa hivi, hili lilikuwa hivi. Kwa hiyo mwamuzi wa mwisho ni referee, lakini VAR mimi nasema ni teknolojia nzuri, inawasaidia kwa sababu spidi ya mpira na spidi ya wachezaji wanaocheza mpira wako 12, 11, tuseme 22, lakini refa waamuzi wako watatu. Unaona? Kwa hiyo kuna matukio mengine yanazidi. Kwa hiyo VAR inasaidia. Itumike ndio kutumika, lakini itumike ikiwa sahihi. Na kilichokipenda ni kwamba inapotumika ule muda unafidiwa wa VAR, unafidiwa, unakuta dakika 6, 8, 10 zinaongezwa. Kwa hiyo VAR, ile teknolojia ni nzuri sana, inasaidia waamuzi.
Wanasema kwamba pamoja na hizo VAR bado utata unakuwepo, kwa sababu anaweza kaenda kuangalia, mwamuzi anaweza kwenda kuangalia marudio ya tukio ambalo anataka alitolee maamuzi, lakini baadaye uamuzi unakuwa unatoka kwake. Tunasema kwamba bado mwamuzi anakuwa ni msemaji wa mwisho. Kuna namna fulani ni kama VAR hapo ina VAR bado ni kama watu bado wanaikosoa. Unadhani labda kitu gani hasa kifanyike ili kuweza kuboresha zaidi na kupotea kwa huu utata ambao unakuwepo?
Nafikiri VAR inasaidia mwamuzi, na kwanza anatakiwa kujiamini alichokiona yeye, kwa sababu yeye anaona mara hii mara moja. Unapoenda kwenye VAR unarudiwa zaidi ya mara mbili, unaona. Kwa hiyo kama ulikuwa umeamua kutoa kadi ya njano lakini ukagundua kwamba nilitoa kimakosa. Kwa mfano kama unakumbuka mechi kwanza ya Yanga siku ya ligi kuu, alifanya kosa Mwamnyeto akapewa nani Bangala kadi ya njano. Lakini naona Bangala hakulalamika, ila aliyefanya kosa alikuwa Mwamnyeto, kapewa kadi. Nini? Sasa lazima wa pembeni angekuwa ameona kwamba VAR ingekuwa angekuangalia kwamba kadi ni mtu sahihi. Sasa mwamuzi wa pembeni angesaidia kwamba aliyefanya kosa hiyo angemuita, ile kadi ingefuta akapewa mtu sahihi. Kwa hiyo VAR inasaidia. Kwa hiyo waamuzi pamoja kwamba wao ni waamuzi wa mwisho, lakini VAR inawasaidia kuona ile tukio alivyoona yeye na ilivyorudiwa mara mbili, wakubaliane kama kweli imerudiwa, kama wakubaliane kufika katika mahali kufikia leo, asiye tu maamuzi ya mwisho kwa maana ya kuibeba timu fulani. Kwa mfano labda goli limefungwa katika mazingira offside, lakini refa anakuwa na labda ana upendeleo, unajua kuna ile nafsi ile ushabiki ule, kwa hiyo akubaliane na kile ili watu wote waridhike, isionekana VAR haina maana. VAR ina maana nzuri, isipokuwa wanaoisimamia na wanaoitolea maamuzi ya mwisho wanaipotoshea maamuzi yale, lakini VAR ni nzuri pamoja kwamba labda inachelewesha, lakini kuchelewesha kwamba unataka utoe haki, kwa sababu unapotoa hukumu hutaki kuangalia muda, unakuangalia unatoa hukumu katika haki, ili yule aliyepata apate, kama alipata kwa njia ambayo sahihi atolewe. Kwa hiyo VAR inasaidia, lakini waamuzi nao wasio waamuzi wa mwisho kwenye kitu ambacho sio sahihi.
Wanasema kwamba ili mwanafunzi awe bora anatakiwa apate mwalimu ambaye ni bora. Tumeona kwa hapa Tanzania TFF wamekuwa wakitoa, TFF pamoja na bodi ya ligi wamekuwa wakitoa kozi nyingi sana kwa waamuzi. Kwa mfano kipindi hichi ambacho ligi zinaelekea mwishoni, baada ya ligi kumalizika, kuna kozi ambazo huwa zinaendeshwa kwa ajili ya waamuzi. Wengine waamuzi wapya wanaingia, lakini pia waamuzi wengine wa zamani wanapigwa msasa tunasema. Unadhani ni kitu gani hasa kiboreshwe kwenye hizi semina ambazo huwa wanapigwa waamuzi ili waweze kuwa bora zaidi ya hapa ambapo wapo?
Mimi nafikiri Kuna kamati ile ya masaa 24, kuna kamati zile ya nini ile saa 72. Nafikiri hata wakati wale waamuzi wanapewa semina, kamati zile wale kamati nao wawekwe zile semina, ili wanapomhukumu ile mwamuzi na wao wanakuwa wameshiba yale maamuzi mabadiliko. Unakuta wao wanakuwa ofisini, waamuzi wanapewa semina, wanapewa maelekezo, baadaye tukio linatokea kule wanahukumiwa waamuzi kwamba wamefanya makosa. Kwa hiyo mimi naomba hivi wale wa kamati ile saa 24 saa 72 wanapokuwa wanapewa ile fresh course ile, na wao washiriki, wawepo, waangalie yale mabadiliko, waendane nayo. Kuna wengine hawapo kwenye mabadiliko, wao wanabaki na sheria ya zamani, wanakuja kumhukumu. Kingine unakuta waamuzi wanahukumiwa kutokana na kelele za mashabiki. Mwamuzi katenda haki, lakini anahukumiwa kwa sababu ya kelele za mashabiki. Shabiki kawaida ni mtu ambaye huwa hakubali. Mashabiki ni watu wanakuja na matokeo. Anakuja na matokeo kwamba timu yangu leo lazima ifanyeje, ndio maana watu wengine wanakufa. Kwa hiyo wasichukue ile mob ya watu, wafuate mob ya watu wanasemaje kwamba mwamuzi ni mzuri. Sioni waamuzi, kuna yule wa Arusha nani wa Manyara Darija amepotea, haipo. Kuna akina Helsasi hawapo, lakini kuna makosa wanafanya makosa madogo, wanapoteza talanta. Wale ni wako kurekebisha makosa huwa yapo. Sembuze watu wanafanya wanatumia VAR, pamoja kutumia VAR, lakini bado wanakuwa na maamuzi ya utata. Lakini huyu ambaye tumia VAR, kwa hiyo lazima wale waangaliwe, siwatetei, lakini waangaliwe wanatenda haki, wako wanajitahidi pamoja na ugumu wa mazingira yetu. Kwa mimi nafikiri wale zile kamati nao washiriki waende na mabadiliko ili watendee haki. Kama kweli kuna waamuzi wanakula rushwa na nini, watendee haki. Lakini kingine, kama kuna tatizo la posho labda, kama labda kuna hongo, basi wale waamuzi nao waboreshewe posho zao ili na wao waridhike. Njoo bana, tunafanya kazi hii kwa ajili ya maslahi. Maslahi si ndio? Mazingira magumu, tunasafiri umbali mkubwa na nini na nini, ukuta zile nani night zinakuwa ndogo na nini. Kwa hiyo mtu tukashawishiwa kitu kidogo. Kwa hiyo waamuzi wale waboreshe kwanza, wapewe thamani. Nafikiri waamuzi wenzetu ndio maana wanacheza mpaka nje, wanathaminiwa. Kwanza wanapewa thamani kwenye nchi yao, na yeye anaithamini kazi yake. Mwisho wa siku anakuwa bora, anakubalika. Kwa hiyo
Umezungumzia hapa kwamba waamuzi waboreshewe posho zao, lakini pia wapewe thamani. Ikitokea labda tuseme kwa mfano kama GSM au Azam wakawa labda wamejitolea kudhamini waamuzi, kile kipande tu cha waamuzi, unadhani hiyo itasaidia kupunguza makosa ama kuboresha kwa kiwango gani ligi yetu?
nafikiri itaboresha kwa sababu wale kwamba wanawekeza mpaka kwenye michezo wanajua thamani. Wanajua thamani ya mchezaji. Kwa hiyo ukijua thamani ya mchezaji utajua mpaka na thamani ya waamuzi. Kwa hiyo wanao kama NBC, kama Azam Medium wakawekeza wakaamua kuchukua sehemu ya waamuzi kama waliodhamini ligi kuu kabla ya NMB, NBC, basi itasaidia sana, kwa maana kwamba wale kutoka kuboresha maslahi yao na nini, wanatenda kazi katika mazingira ambayo na wao wanaenjoy. Anajua kwamba anafanya kazi lakini yani sina mashaka na haki yangu ipo. Kwa hiyo wakichangia inakuwa ni vizuri zaidi.
Neno lako sasa la mwisho kwa wadau wa michezo, lakini pia kwa wanaohusika na masuala kama ya kuwapiga msasa marefari, neno lako sasa unawaambia nini?
Nafikiri wajitahidi kwanza kuwaamini, kuwajali, lakini na kuwaboreshea maslahi yao. Lakini pia waamuzi wale, kama anaonekana mtu ana mihemko yake, yani anaona kama ana hasira, unajua ukifanya kazi ya uamuzi kwa na hasira huwezi. Kwa hiyo wajengwe, kwa sababu wapatikane mwalimu wa saikolojia, wakojenge saikolojia. Wachezaji ni kama watoto wadogo, wanakujaribu kwa kila namna, na ukikubali kujaribiwa ndio hapo unapoharibu maamuzi yako. Kwa hiyo kwanza waangaliwe, watafute walimu wa saikolojia. Unaona kama mwalimu kwa mfano, kama unakumbuka Wayne Rooney alikuwa akina Suarez walikuwa mabingwa wa kung'ata watukutu, lakini wanapatiwa mwalimu ana uwezo, anatafutiwa mwalimu wa saikolojia, anafundishwa, anakaa vizuri. Kwa hiyo waamuzi wale kama wana tatizo kidogo la labda hasira, kwa sababu ile ni hulka ya mtu, aje apatiwe mwalimu wa saikolojia kwamba wewe bwana, ukiona wewe cheka, waamuzi wengine kwamba unapenda, anacheka, yani anaona kama refa mchezaji amekasirika, lakini anacheka, anaitawala zile mihemko yake na hisia anazitawala. Kwa hiyo nasema kwamba waboreshe maslahi, lakini pia wajaliwe, lakini waamuzi nao pia wajiamini. Waamuzi sio kama amepewa nafasi ile basi na yeye anakuwa mwamuzi wa mwisho basi hata ni kila kitu, hapana. Watu hata wanaokaa nje hawako idle, wanafahamu. Kwa hiyo wawe wanafanya kazi yao vizuri kwa kujiamini.
Mwalimu, mimi nakushukuru sana kwa hichi ambacho umetueleza, na nadhani ujumbe utawafikia na yanaweza kafanyiwa kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sasa asante sana.
Shukrani.
Kazi njema. Haya.